Naam, karibu tena mtazamaji. Ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wameonywa dhidi ya kuendesha shughuli zozote za kilimo kwenye msitu wa eneo hilo kufuatia kuharibiwa kwa asilimia kubwa ya miti kumradhi msituni. Akizungumza baada ya mkutano wa maafisa wa usalama na wakazi wa Kaptoboi, naibu kamishna wa Cheptais Philip Segei amesema watachukua hatua dhidi ya yoyote atakayejihusisha na kilimo katika msitu wa Mlima Elgon. Wakati huo huo, Sigei anasema kufikia sasa afisi yake haijapata ufahamu kuhusu zoezi la kuwasajili wakimbizi wa ndani kwa ndani na kuonya wanaoendeleza shughuli hiyo kuwa watakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Tumewatahadharisha wananchi kuhusu watapeli ambayo waenda wakidanganya wananchi ya kuwa ati wako na uwezo wa kuwapatia hao shamba msitu, wakienda wakisanyasanya pesa. Na hiyo tumeambia wananchi, hiyo ni uongo, hakuna mambo kama hayo. Hakuna mtu amepewa idhini kusanya pesa kwa wananchi na hakuna shamba inapeanwa kwa msitu. So yeyote mwenye anapeana pesa utapeana tu kwa idhini yako na utapoteza. Lakini tumeweka askari wetu vile tumekuwa security team waanze kushika hao watu kama hao.